Doki. Doki anaingia na Rich Mavoko. Kama unavyoona Richmavoko anaingia na dada yake anaitwa Doki. Tutapiga story mbili tatu kuhusiana naye. Tutapiga story mbili tatu kuhusiana naye. Usisahau BonaTV tuko live kutokea Hyatt the Kilimanjaro. Leo mini tape ya Richmavoko baada ya ukimya mwingi anaizindua, ambayo itakuwa na nyimbo 8. Lakini pia baada ya hapa atakuwa anachia albamu yake yenye nyimbo 25 au 30 kwa mujibu wa mwenyewe Richmavoko. Yes. Stay tuned na BonaTV for more updates. Usiende mbali. Usiende mbali.
Jamani, mambo vipi? Mambo vipi? Kwanza mmependeza sana, jipigeni makofi mengi tafadhali. Yo, ladies and gentlemen, you look smart. Please make some pros for me. Yes. I know we are in different language here. Some of them not Kiswahili, but others. Mambo vipi jamani kwa laza? Tusalimiane kidogo wakati mambo mengine yanazidi kuendelea kama inavyofahamika JK Comedian, lakini leo ni swala zima la mziki. Hatuendi mbali na mziki leo. Leo tunaenda katika swala zima la mziki na tunaye hapa ambaye anaweza katufungulia kwa baraka zake nyingi sana, ambaye alikuwa ni mwanahabari huyu na ni mkuu wa wilaya ya Temeke, Bwana Godwin Gondwe. Alitaka kuungana nasi moja kwa moja, tumsikilize. Asante sana basi. Langu jina na mimi Godwin Gondwe Double G. Mambo vipi? Habari za muda kama huu tena basi, tukiwa Hyatt Regency tumeenda kukutana na viongozi mbalimbali, lakini hapa tunao wachekeshaji ambao na wenyewe waliingia katika fani ya kuimbaimba hivi kidogo. Si mwingine ni Bwana Kingwendu, naye alikuwa anataka kueleza show ya Rich Mavoko iko vipi kwa siku ya leo.
Okay, kwa raha zangu la duniani. Kwanza mmependeza, tupige makofi mengi. Hello. Thank you very much. Sijui wananielewa Kiswahili hawa. Mtume roho yao. Hii ndio tabu unachekesha. You know kacheka. Amecheka, kama amecheka basi kaelewa. Hapana mchezo nini? Basi mwenzangu, kama kwa raha zangu duniani tuko hapa kwa ajili ya Rich Mavoko. Mimi niliimba nyimbo yangu lakini mwenzangu nimetokea pua. Maana nipo kwenye siasa, maana nipo huko. Haya tulia tulia huyu demu mapepe. Haya tulia tulia huyu demu mapepe. Basi mwenzangu kuangalia promoter kaingia mitini. Halo, tuko hapa basi, siko peke yangu, niko na Senga. Senga wasalimie kidogo watu.
Mwe namba yangu taslimu, naitwa Senga. Yaani hapa leo nataka nisikilize mziki laini, mziki unaokonga nyoyo, na siko peke yangu, niko na Pembe. Pembe wasalimia kidogo mwe.
Salala. Yaani nimefurahi. Nimefurahi lakini hapo kwenye Kiingereza hapo. Hapo Senga kwenye Kiingereza hapo.
Sasa siongee, ndio maana nimeongea kidogo ili uendelee kuongea na
Hapo sasa ungeniachia kwenye kuimba. Mimi kwenye Kiingereza yani mtihani.
sasa ambaye sasa hapa jamani, mwe maana mrangu taslimu ni hivyo hapo, kwa sababu tumechanganyika. Hapana. Lakini moja kwa moja tunaye mkongwe wa hip hop, si mwingine Bwana Sugu, alitaka kuwasalimia kidogo kwenye jukwaa hili, ambaye ni mbunge kutoka kule Mbeya. Kama kawaida, jina langu naitwa Joseph Mbilinyi, ni mbunge kutoka kule Mbeya. Ninawapenda sana, nimemwona Banana, nimemwona Barnaba na watu wangu ambao wako hapa. Wala hapo mwanangu, au sio? Tumekuja kumpa mashavu mwana. Lazima mwisho wa siku tutengeneze nini? Tutengeneze history. Yeah, tunataka freedom. Yeah, tunataka freedom.
Kama ndo mechi basi man of the match Bwana Richmavoko, baada ya muda mrefu sana kuto kusikika, maswali yamekuwa mengi sana, alikuwa wapi, anafanya nini? Leo tumefanya Double XL leo hapo nje kabla ya usiku wa leo, I mean jioni ya leo, usiku wa leo.
Maswali yalikuwa bado ni yale yale. Kila mtu anataka kuona kile ambacho ametuandalia Rich Mavoko kwenye mini tape yake. So, allow me to introduce man of the night, man of the match. Tafadhali naomba makofi mengi kwa Rich Mavoko.
Mimi nimefurahi sana kiukweli. Wakubwa zangu shikamoni. Wadogo mambo vipi? Mimi nimefurahi sana kwa sababu hii ni moja ya hatua ambayo sikuwahi kufikiria kama nitaweza kuipiga au kuifanya kwa haraka haraka, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pia amenijalia leo nimeweza kutimiza hili, na naamini atanijalia mengi sana mbele yangu. So mimi nimefurahi sana na watu wote waliokuja, nimefurahi sana kuona wasanii wenzangu ambao wameweza kunisupport. Tunaenda ku launch mini tape. Kwa kutambua uwepo wa wasanii wenzangu pia na viongozi mbalimbali wa kiserikali. Bwana Mangereza mimi namuita rafiki yangu, ni kati ya watu ambao kaka yangu ni kati ya watu ambao wamenitia sana nguvu kwenye kipindi chote ambacho nimekuwa kwenye vitu vyangu ambavyo vilikuwa vinanitatiza. Nisichelewe, tunaenda ku launch mini tape. Ningetamani kuona kupata wasanii wenzangu hata wanne au watatu. Jokes. Nafikiri Jokes ingekuja mbele. Barnaba, Banana Zorro, my brother. Chege Chigunda. Karibuni sana mama. Nilesh, partner wangu, my brother. Upate tape ili tuweze ku launch mini tape, si ndio? Jamani, mmekuwa kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kulishuhudia hili, si ndio? Tunaenda ku launch mini tape sasa. Tuleteni mizigo yetu ndugu zangu.
And I will catch the mic. So when I say 1, 2, 3, they are going to do this. So now, ladies and gentlemen, first of all, I thank you all to be here with us at this moment to launch this mini tape. This was the dream of Richie Mavoko when he came to me, when we sat together, and it was his dream. And he said, Nilesh, I want to do this. I said, okay, let's do this. And here we are doing it. So, are we ready? Are we ready? Okay, so here's the mini tape. Start. So here's the mini tape.
You thank you very much. Thanks a lot. What best then to launch a mini tape with the help of the friends, yeah? Friends forever.
Anaweza nikaruhusu wasanii zangu waenda wakapumzike kwenye viti vyao. Asanteni sana. Appreciate brother. Na mimi pia naweza naenda kupumzika sasa. Oh baby, I like the way you are. Bwana, kwa sababu ilikuwa ni hafla fupi pia, watu walitamani kusikiza nyimbo zote kwa uzima, yani zote, lakini tumeweza kupiga nusu chorus, verse moja na chorus, verse moja na chorus. I hope mmeenjoy sana, au sio? Asanteni sana.
Baby, give me one time. Baby, give me one time. Baby, piga kelele moja. Hii ngoma tayari ni hit song. Hii ngoma tayari ni smash hit. Hii ngoma tayari Watanzania wameshaipiga kitiki cha blue. Rich Mavoko ukimya wake kweli amerudi mjini. Amerudi hajarudi? Piga kelele moja. Kwa heshima na taadhima tunaomba Rich Mavoko pamoja na management yake ya Billionaire Kid, lakini pia na washirika wake kibiashara, washikaji zetu Pilipili Music Mania, tunaomba waje on stage, na ndugu waandishi wa habari ambao mlikuwa mkimsaka sana Rich Mavoko, mna maswali yenu, lakini itabidi mpige yale membamba membamba kidogo. Mtamuuliza na Rich Mavoko atatujibu. Waambie wenzangu, mtasogea hapa pamoja na ndugu waandishi wa habari. Kwa hiyo utaratibu utakuwa ni mic inapita kule. Kama una swali kwa Mavoko, kama una swali kwa management yake ya Billionaire Kid pamoja na Pilipili Music Mania, utapenyeza hapo. Naona Mavoko anasalimiana na meneja wake wa kwanza kabisa Mr. Maneno Usa. Mavoko ana heshima sana, nidhamu sana, ndio maana ameweza kudumu katika kipindi chote hiki akiwa katika nafasi yake nambari moja. Naona akiwa anasalimiana na katibu wa BASATA kwa heshima kabisa, ni mpaka anainama. Bwana, karibu.
Asante sana.
Na kwa kwanza pia mzee baba, tofauti ya mikataba yako ambayo imepita, najua umefanya kazi na management kadhaa kadhaa, tofauti na kule nyuma na hapa sasa hivi, tutarajie kitu gani?
Tofauti ya mkataba ulioingia na PMM, kwanza cha kwanza ni kampuni kwa kampuni, sio kampuni na mtu binafsi. Umenielewa sio? Utofauti wa kwanza ni huo. Huo ndio tofauti mkubwa sana.
Okay,
Yeah, wameingia partnership na Billionaire Kid, sio Richard Mavoko kama msanii.
sawa.
Yeah.
Na partnership hiyo itadumu kwa muda gani?
Shida mikataba inakuwa ina wanasema ina siri zake. Kwa hiyo napenda natamani hilo swali tuliskip kwa sababu mikataba ina siri, si ndio? Yeah.
Okay.
Hello. Bana, leo mimi naitwa Alwatan Aziz natokea TZ Time Online TV na swali kwako Mavoko.
Yeah.
Kukaa kimya tunajua kukaa kimya kuwa kuna mambo mengi sana. Ugumu gani uliupata kipindi upo kimya takriban miezi kadhaa hivi? Kuna ugumu unapata, lakini mikasa, mitikasi na vitu kama hivyo tulikuwa tunataka kufahamu kipindi upo kimya. Sasa umekuja, lakini nataka kufahamu yale ambayo ulikuwa unayapata.
Kiukweli kulikuwa hakuna ugumu wowote zaidi ya kuwa na stress na kazi zangu. Unajua ndio nimekaa kimya, lakini nilikaa kimya kwa sababu ya kuandaa vitu ambavyo fans pia watavipenda, kuandaa bidhaa ambayo itakuwa sio kama vile ambavyo nafanya kila siku. Najua mimi kila siku ni mtu ambaye najaribu kufanya vitu tofauti tofauti. Naamini sana kwenye creativity.
Sana sana. Yeah.
Okay, Mami kutoka XXL. Mimi nataka nikuulize kuhusiana na mashabiki wako wamekuwa wakilalamika sana, umekuwa ukiwa ignore, yani hauwapi ile response nzuri kwenye mitandao ya kijamii. Tatizo ni nini? Ni kwa sababu tu uliamua ukae mbali na social media ama ni kitu gani kilikuwa kinaendelea?
Sijawahi kumignore shabiki yangu. Kuwa mbali na mitandao ya kijamii kama nilivyosema mara ya kwanza. Kwanza ilikuwa lazima nifanye kazi then nipeleke kwa watu ambao wana support. Sijui unanielewa. Nilikuwa niko focused sana na kazi zangu. Nilikuwa na focus sana na mini tape, full tape na album ambayo inakuja. Kwa hiyo unaona hapo the way natakiwa niwe busy na hii kazi kwa sababu ya kuwafurahisha fans na watu ambao wanapenda muziki wa Bongo Flava.
Nimeambiwa kwamba kuna tangu Bongo Flava ianze iwe biashara, hatujawahi kupenyeza mziki wetu katika machati makubwa duniani kama Billboard. Rich Mavoko, unafikiri ni kwa nini?
Nafikiri kila sehemu, yani kila unapotaka kufika sehemu lazima itengenezwe njia, si ndio? Sisi tunatengeneza, tunaamini watu ambao watakuja nyuma yetu watakuta njia ambayo iko sahihi kabisa. Tusichoke kwa sababu hayo maneno ya kusema tujai kufika Billboard, naamini tutafika, lakini hata kama sisi ambao leo tunatengeneza njia, wa nyuma yetu pia watakula matunda ambao sisi kwa nini tunapigania hili. Kwa hiyo mimi naamini Tanzania ni kati ya nchi ambao ina vijana ambao wana vipaji sana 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 kiukweli. Kwa hiyo ni kusapotiana tu na kutengeneza njia ambayo inaweza ikampa mtu mmoja platform kubwa.
Bwana Rich Mavoko, heshima kwako kwanza.
Wewe pia kakangu.
Na maswali mawili, na tapenda timu nzima pia kama utashindwa kusaidie.
Sawa.
Una upeo, unauelewa. Nataka uniambie unaelewa nini kuhusu maharamia. Neno la kwanza. Hilo la kwanza. La pili, umejipangaje kukabiliana na maharamia katika ujio wako huu mpya? Maharamia wapo wa aina nyingi sana, hasa katika kazi za mziki wa kizazi kipya Bongo Flava. Sisi kwa Bongo Movie kidogo kuna wahueni za siri sisi. Kuna kahueni, maharamia hatupati sana. Lakini wanamuziki wa Bongo Flava kilio kikubwa sana kimekuwa katika kuibuka kwa maharamia wakubwa na wadogo. Wanasema shetani ni shetani tu, hata akiwa mkubwa au akiwa mdogo ni shetani tu. Kwa hiyo umejipangaje? Kwanza niambie unaelewa nini kuhusu maharamia. Ukishindwa Chege atakusaidia, nitamuinua. Na ukiliweza kesha niambie umejipangaje, umejipanga vipi na maharamia. Asante.
Mimi naomba Chege anisaidie. Kuhusu maharamia. Brother namheshimu sana na anajua ya.
Chege, Chege, mic imekuja kwako.
Chege, Chege.
Unaelewa nini kuhusu maharamia?
Chege huyo. Chege huyo, Chege, Chege huyo, Chege.
Sasa mbona udaku tena? Mimi ninavyoelewa haramia ni mtu anayedili na mabeberu.
Mabeberu ni nini? Ni watu gani? Haya, Chege naona na yumba yumba tu.
Sheta msaidie.
Sheta kwa Sheta huko hapa. Simama. Simama, muongo wewe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Natakiwa kujibu maharamia au mabeberu?
Kwa pamoja kaka.
Wote.
Wanafanana hao.
Na mi kwa uelewa wangu mdogo na shule yangu ndogo, maharamia ni watu wezi. Sasa sijajua, naweza mkaendelea na shughuli zenu.
Hilo ndio jibu sahihi la maharamia kokote pale. Mharamia au maharamia ni wale watu wanaotumia jasho lako kujinufaisha wao. Wapo aina nyingi. Kuna wale sio tu wezi wa kazi zako, hata wale wanaotumia njia yako, effort yako, uwezo wako wa kujipambanua, creativity yako katika kazi yako, kisha wakakuziba kuchukua wao, pia ni maharamia.
Wezi wa kazi zetu, si ndio?
Mheshimiwa ametikisa kichwa, labda utatusaidia maharamia, mzee mwenzangu. Maharamia.
Ni sahihi kabisa unachozungumza, kwa sababu ni wezi ambao mara nyingi wanatumia hususan kwenye kazi ya sanaa kuziiba, kuzitumia bila kufuata utaratibu wa kisheria Wakati wakiwa wanajua kwamba kwa kutumia kazi ya msanii ambaye amefanya, ametunga, ameingia studio, ameingia gharama, lakini anaitumia tu bila kulipa ile ambacho anatakiwa kulipa, kwa sababu mtu yoyote anayetumia kazi ya msanii anatakiwa alipe kitu kinaitwa mirabaha, royalties, ambayo inakusanywa ni kwa mujibu wa sheria na kanuni zinazosimamia kazi za sanaa, kwa sababu mtunzi tu akitunga automatically amekuwa yuko protected na copyright.
Kwa mujibu wa World Intellectual Properties, maharamia usiku wa leo hawana nafasi, tumeenda kuwapiga. Bwana Rich, umejipangaje sasa?
Ndio kaka.
Najua maharamia hawatofurahishwa na hicho, watapanga, utaletewa binti mzuri ukajua huyu nimeopoa, kumbe ni mbinu za maharamia. Umejipangaje kupambana na maharamia leo baada ya uzinduzi wako wa Minitape?
Mimi namwamini sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema. Mwenyezi Mungu anaweza mbariki mtu yoyote yule. Nikisema nimejipanga, sijui nitaweka mabaunsa, nitafanya nini, nitafanya nini, lakini mimi naamini nafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Hii talent nimepewa na Mwenyezi Mungu na lazima tu mara mia watashindwa.
Asante, asante, asante.
Siko fresh. Okay, Richi amesema ya kwamba alikuwa ana stress za kazi zake, lakini pia ni muda mrefu sana hayupo, yani hatumuoni. Na mimi nakumbuka ni miongoni mwa watu nilofanya interview na dada yetu Doki hapo, lakini pia aliniambia upande alotoka mwanzo wamemuharibu sana Rich Mavoko. Leo tupo na Rich Mavoko, tunaomba tuthibitishie hilo tafadhali.
Kiukweli,
Naitwa Feti kutokea HBTV.
asante sana dadangu Feti. Kiukweli sipendagi sana kuongelea habari ambazo zimepita kwa mimi. Yeah. Kama sister wangu hapa ameongea chochote, ameongea kwa yeye anachokiona, lakini kwa mimi ananijuaga. Mimi sipendi kuongelea vitu ambavyo vimepita na kuomba sana ili swali tuliskip.
We clear the air.
Kwa nini leo Mama Rich Mavoko hayuko hapa?
Mama njoo. Mama wangu njoo.
Mama, mama, mama huyo, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama, mama huyo, mama huyo, mama, mama huyo, mama, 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 mama huyo, mama huyo, mama, mama huyo, mama. Mama Mavoko we, mama, mama huyo, mama, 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 mama huyo, mama huyo, mama, mama huyo, mama, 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 mama huyo, mama huyo, mama, mama.
Mama, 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 mama.
Mama Mavoko we, mama, mama huyo, mama Richard we, mama, mama huyo, mama shikamoo. Heshima yako. Tunakupenda sana, tunakushukuru sana kwa kutuletea hii talent kubwa Tanzania, Afrika na dunia nzima. Piga kelele moja. Asante. Mama, tunaomba uwasalimie Watanzania.
Ndugu zangu, nimeemewa sana kwa usiku huu wa leo, kwa kweli nashindwa hata kuzungumza. Habarini za saa hizi, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usiku huu wa leo sina neno lolote la kuongea, maneno yote yameyamaliza Richi, na ndio hapo mimi mwisho wangu. Nimeemewa kwa kweli, asanteni.
Sudi, mimi mama wangu hapendi sana kuongea.
Mwalimu mstaafu huyo, na ualimu wake ndio uliosaidia kukufunza mpaka leo Rich Mavoko anakuwa hivi.
Yeah. Rudisheni mama kiti. Yeah.
Tumsindikizeni mama jamani na wimbo mama, mama, mama huyo, mama Zangu waandishi, tuko vizuri?
Naitwa Mgenge kutoka Clouds Plus. Mimi nilikuwa nataka kufahamu kitu kimoja. Unajua Rich Mavoko amekaa kimya kwa muda wa zaidi ya miezi 6 na unafahamu kwamba watu wanakusubiri na watu wanataka kusikia vitu vizuri na ulikuwa ukiandaa kitu kizuri. Umepata changamoto gani kwenye uandaaji wa mini tape yako, especially kwenye production?
Kiukweli kulikuwa kuna changamoto kubwa sana sana. Sisi kwa wasanii tunajuaga kazi kupotea, mara hard disk sijui kazi hazipo, na umesharekodi, msha mix, lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, na pia nimpe hongera sana Abidadi, ni kati ya maproducer ambao walijitahidi kufanya kila linalowezekana kazi zangu zifike kwa Watanzania. Sasa tupigeni makofi Abidadi. Yeah, brother.
Oh, sorry. Okay. Naitwa Lea Sere, Director of Din Space Entertainment. Swali langu kwako wewe Rich Mavoko. I understand that umepitia changamoto nyingi. Sasa swali langu kwako wewe, now that you've released this mini tape, una mpango gani wa kuvuka mipaka? For instance, you are popular kwa upande wa Tanzania, but nataka kukuona ukivuka borders, East Africa, creating big shows, unajaza stadium pia Uganda, Kenya, Rwanda, so unapangaje? It's only sad tukiona Watanzania tu msanii mmoja au wawili wanapita huko. We wanna see more artists. So what are you planning for us? Thank you.
Swali zuri sana dada yangu. Mimi naamini kila kitu kina mipango. Mtoto hawezi tu kutembea, lazima atambae, sijui umeelewa? Asema dede, tete, mwisho anatembea. Kwa hiyo kila kitu tuna mipango nacho, na nafikiri utaweza kuona Mungu akitujalia uzima, sisi wote tutaweza kuona nini na nini nimewaandalia. Mimi niko kwenye kukuzikimbilia ndoto zangu, hata kama nikikutana na kizingiti chochote, namwamini Mungu na nitafika. Kuko na mipango hiyo, lakini haiwezi kuwa tu kwa haraka. Lazima ufuate step. Utafanya hivi, utafanya hivi na hivi, utafika pale. Ukisema unataka kwenda tu huko, huko nao pia kuna watu. Yeah.
Jamani.
Okay, kuna swali ambalo mimi nilikuwa natamani kufahamu pia.
Yeah. Jamani.
Rich Mavoko uko kwenye muziki kwa takribani miaka 10 na inaweza kuwa inazidi pia. Na this time around umekuja na mini tape. Naamini wasanii wengi sana ambao wana zaidi ya miaka 5, 9, 10 wanakuja na kitu kikubwa kama album, mixtape, LP na vitu kama hivyo. Kwa nini ni mini tape na sio album?
Ni mipango. Ndio maana imekuja mini tape, then inakuja full tape, afu inakuja album. Sijui umeelewa?
Okay.
Yeah, masuala ya kukariri kidogo tusikariri.
Sawa, na katika hii mini tape maybe kwa nini umeamua kufanya kazi kwa asilimia kubwa peke yako pasipo kushirikisha mtu mwingine yoyote?
Kuna kazi na AY my brother ambaye kwenye mini tape yupo. Full tape inakuja kama nilivyokuambia, kutakuwa na wasanii wengine wengine na wengine. Mimi nashirikiana na wote, na ndio maana umepata nafasi ya wasanii wenzangu pia kuja kushuhudia launching yangu. Kwa hiyo tuombe tu wae, full tape itakuwa na vitu vingi sana sana.
Yeah. Eh bwana.
Okay, cha mwisho kabisa, umejipangaje kuhusiana na distribution? Tunafahamu sasa hivi streaming, digital na pia Watanzania wanahitaji kupata hard copy kuhusiana na kazi zako maybe. So umejipangaje kwenye hili swala zima, kwa sababu naamini kukopi ama usambazaji kidogo ni changamoto kwa swala zima la mini tape, EP, album na vitu kama hivyo.
Kiukweli nimejipanga, lakini kama alivyosema Mwijaku, maharamia ni wengi. Leo tu mini tape watu wameupload asubuhi tu nimeamka, nyimbo zote zimeuploadiwa, zote 8. Na mimi mwenye nyimbo sijui nani ka-upload. Kwa hiyo tunajaribu kufanya vitu ambavyo tuna invest sana kama unavyojua. Alafu mtu mwingine anaweza akachukulia tu kawaida. Sijui unanielewa. Ameweza kuupload kwa uwezo wa Mungu, tumejaribu kublock huku na huku. Sijui unanielewa. Kwa hiyo maharamia wapo kwa njia nyingi kama hivyo. Tunajaribu kujipanga kufanya biashara hii ije kuleta pato kubwa sana kwenye serikali yetu. Na ndio maana unajaribu kuona vijana wengi tumekuwa serious sana na muziki. Muziki wa Kitanzania kiukweli, sitaki kuwa mwongo, uko serious sana kwa East Africa. Sitaki kuwa mwongo.
Yeah.
Bwana Richard, mimi naitwa Petit Man wa Kuache, CEO kutoka X Entertainment.
Ndio.
Yeah, sasa
Mbona sikuoni ng'ombe? Nataka nikuone. Ng'ombe.
Ng'ombe kama ng'ombe.
bwana nipo hapa.
Uko wapi ng'ombe?
Niko hapa mzee wangu.
Nakubali.
Sasa bwana, mimi naomba, mimi kama shabiki wako mkubwa sana na naelewa nini maana ya mini tape, ila kuna shabiki yako ambaye yuko nyumbani amekuona kimya kipindi kirefu sana na leo anashangaa tu Rich Mavoko anatoa mini tape. Hii mini tape ndo nini? Mbona Rich anatuchanganya? Hebu mfafanulie kidogo shabiki yako wa nyumbani. Na amani, kuna watu wengi sana hapa kwa live na vitu vingi, atafarijika na yeye.
Kweli. Mini tape ni side A. Side A, kuna side B itakuwa na full tape. Umenielewa mpaka hapo Petit? Mini tape ni side A. Ikiwa ina side B inakuwa full tape. Ndio maana ina nyimbo 8, full tape itakuwa na nyimbo 16. Ndio maana ya mini tape.
Ng'ombe, umeelewa? Ng'ombe kama ng'ombe, ng'ombe wanakuonea sana.
Mimi naamini Petit ame play kanda zile, anajua. Kwa hiyo tumeweza kuwaelewesha na wengine pia. Yeah.
Na angalau leo amekuja kuenjoy, anasahau stress zile. Bwana, tumebakiza swali moja kutoka kwa waandishi na baada ya hapo tutaendelea na ratiba nyingine, lakini na mimi nina swali kwa sababu nilikusikia Rich Mavoko pale mchana kwenye XXL ukisema kwamba Pilipili Music Mania ni watu ambao walikuwa nakutafuta wao pia siku nyingi.
Naam, naam, naam.
Nataka kusikia kutoka kwao kwa nini walikuwa wanamtafuta Rich Mavoko.
Sasa nani anaweza kuliongelea hili?
Habari za jioni mabibi na mabwana. Actually Rich Mavoko tumemjua if not 8 years back then 9 years back. Tumeshawahi kufanya naye kipindi. Lakini kwa nini Rich Mavoko? Kwa sababu tuliona potential. Na kama unaona potential kwa mtu lazima uifuatilie. Kama mfanyabiashara tunaangalia vitu kama hivyo. So huwezi tu kukurupuka though umeona kitu kizuri unachokihitaji. Kwa hiyo tulikuwa tunamfuatilia taratibu miaka 9 iliyopita if I'm not mistaken, tukamfuatilia fuatilia and then sasa hivi tukaona this is the right time, tukamfuata, tukaongea naye kama wafanyabiashara and then hizi ndio result.
Hapa hapa. Sawa sawa.
Asante Sudi.
Swali la mwisho kutoka kwa mwandishi. Baada ya hapo tutamkaribisha BM kama BM, brand manager wa kipindi bora cha burudani nambari 1 cha redio XXL. Tamkaribisha Mr. Adam Mchomvu kuja kutoa neno la kumaliza shughuli hii nzito ya uzinduzi wa mini tape ya Rich Mavoko.
Hapo. Naam, kwa jina naitwa Ali Thabiti, nipo kwenye blog ya Mbudifo. Mimi swali langu kwa Rich Mavoko. Kwanza ukimzungumzia Rich Mavoko ni bonge moja la msanii tangu Meri Meri na nyimbo kibao, alafu bado hajapoa kwa ufupi. Big up kwako. Mimi nataka nifahamu kwa nini imekuja hii mini step, lakini pia Rich Mavoko kama Rich Mavoko. Hiyo ulioizindua hapo. Mini tape ya mini tape. Mimi nataka niulize kitu kimoja. Je, kwa watu ambao wapo kule vijijini kule ambao wana vipaji vikubwa sana, je, una mikakati gani kuweza kuwafikia ili na waweze kuwaibua kama ulivyoibuka na wewe? Lakini swali jingine kwa hao ambao wanasimamia hii watu wanaitwa pilipili. Of course mimi nilivyosikia pilipili nikajua huko kuna mambo ya kuwashwashwa, kumbe ni mambo matamu kabisa. Hongereni sana. Na kwa nini iwe Rich Mavoko isiwe mtu mwingine? Lakini swali la mwisho pia kuna wasanii ambao wana uhitaji maalum, hususan watu wasanii wenye ulemavu. Hawa pia mnawaangalia kwa jicho lipi katika kuwasupport na kuwapa big up kubwa katika sanaa? Lakini swali la mwisho kwa katibu mkuu hapo John Ngereza. BASATA kama BASATA, Hivi sasa mna mikakati gani kuhakikisha kwamba wasanii nao wanapata zile stake zao mbalimbali? Na ukiangalia wasanii mara nyingi kipindi hiki cha uchaguzi huwa wanachukuliwa kwa kiasi kikubwa, hapo baadaye wanatelekezwa. Je, mnawapambania vipi waingie mjengoni na wao ili waweze kujipigania haki zao? Asante sana. Lakini swali la mwisho kwa watu wa Clouds. La mwisho kwa Clouds. Clouds leo hii imeweza kufanya kitu kikubwa kwa hii nani issue ya leo kubwa, imekuwa historia kubwa sana. Je, kwa wasanii wengine mna mikakati gani na mipango gani katika kuwainua kama hawa? Tunajua jitihada mnazifanya kubwa. Ya, asante.
Swali la mwisho kwa waalikwa.
Swali la Clouds litajibiwa na bosi wangu Mr. Adam Mchomvu, na maswali yale ambayo yameelekezwa kwa Rich Mavoko.
Kuna maswali kama matano, yani yote nimepigwa la kwanza, nikapigwa la pili, nikapigwa la tatu, afu nikaambiwa kuna swali la mwisho, nikapigwa la nne, akamwongelea wale brother wangu Mwingereza. Kwa hiyo nafikiri kakaangu ana la kuongea.
Asante
Tunataka kukuona kakaangu.
asante sana. Asante kwa maswali mazuri. Lile la mjengoni, wasanii safari hii wamejitolea sana au wamejitokeza sana hata Dokia anasema amejitokeza vile vile. Kwa hiyo ni haki yao ya mtu yoyote bila kujali ni msanii au ni wafani yote kuingia katika kinyang'anyiro cha kuingia mjengoni, na imani mwaka huu wataingia mjengoni. Kwa hiyo ni haki yao kwa mujibu wa katiba ya nchi. Lakini usema kwamba sio kwamba wanatumika kipindi hiki, ni kipindi ambacho wanafanya kazi na wanalipwa, hawafanyi kazi bure, na ni ridhaa yao wenyewe kufanya kazi kwa sababu kuna malipo na ndio kipindi cha mavuno kwa wasanii. Na wakimaliza kazi sio kwamba wanatupwa. Ndio maana miaka mingine ikipita wakati wa uchaguzi wanatafutwa tena. Ndivyo kazi zilivyo. Sijui kama nimekujibu au, lakini ulisema swala la haki zao tumejipanga vipi? Hilo Rich Mavoko anaweza kulijibu vizuri kwamba nafasi ya baraza kwa wasanii ni ipi, lakini ukizungumzia haki zao kuna sheria nyingine ambayo ina mamlaka nyingine ambayo kimsingi ndio wasimamizi kwa mujibu wa sheria ya kusimamia haki za wasanii hususan katika kazi zao. Sisi tunasimamia maendeleo ya wasanii, ndio maana akasema kwamba Rich anaweza kulijibu vizuri katika nafasi ya baraza kwa wasanii. Asante sana.
Inabidi nisemee baraza, si ndio? Kiukweli serikali yetu ukiwa nayo karibu pia nayo itakuweka karibu. Kipindi niko kwenye matatizo ya kimuziki, Mwingereza ni moja ya kakaangu ambaye alisimama na mimi, nisiwe tu muongo kiukweli. Na serikali yetu inajitahidi sana pale kunapotokea migogoro ya wasanii kwa wasanii au wasanii na kampuni, sisi tunaelewa, wanakuwa wanaweka mikakati ya kuweka usawa, hata kama itakuwa huyu kamkosea huyu au huyu kamkosea huyu, watawaita wote, watawasikiliza hoja zenu, ukasema hivi ukasema hivi, then wao hawalichukulii lile swala kama personal, wanachukulia hawa ni watoto wetu, sio, umeelewa? Wanaweza wakawaambia hichi kitu hakiko sawa, hichi kipo hivi, hichi kipo hivi. Kama nilivyokuambia, ukiwa karibu nao watakuweka karibu, kwa sababu usiona matatizo kwa zako chumbani unajililia tu na matatizo na matatizo. Na serikali pia haiwezi kujua, wasanii tuko wengi, si ndio? Lazima uwe karibu nao. Kipindi cha matatizo kama nilivyosema, Mwingereza na serikali yetu ya Tanzania iliweza kusimama na mimi pia, baraza kwa ujumla na BASATA ndio watu ambao waliweza kunipa mimi tiketi kwamba endelea na mambo yako. Yeah.
Ladies and gentlemen, namkaribisha BM kama BM, Mr. Adam Mchomvu kwenye stage.
Usinifokee. Alright, habari za jioni mabibi na mabwana.
Yes.
Poleni sana nimechelewa kuja, lakini kuchelewa kwangu kuja leo nimegundua tofauti kati ya accident na ajali. Ukipata accident unakuwa uko huko fresh, yani hauumii sana kama ukipata ajali. Bana, yule ni Fid Q. Fid kapiga suti fulani hivi na rangi ya nyumba. Bana, makofi kwa Fid. Fid is in the house. Japokuwa amechelewa lakini sio mbaya. Sasa ndugu zangu, kitu ambacho kimefanyika hapa ni kizuri sana. Shout out kwa Rich Mavoko na your company. Kitu kizuri unakifanya na tunategemea mengi kutoka kwako. Heshima nyingi kwa wote ambao umehudhuria hapa. Kwa kumjibu haraka haraka swali la niongeza la mheshimiwa kuhusiana na Clouds na wasanii, hii toka siku ya kwanza ndio je, sisi tunafanya. Kama ulisikia juzi tulikuwepo na Lady Jaydee, tunajaribu ku bring the Lady Jaydee back kwenye game. Leo tuko na Rich Mavoko, lakini ni kila siku na kila siku huwa tunafikiria nini tufanye kuhusiana na sanaa yetu ya Tanzania.